Pasteur, tunaona hapa Bukavu makorale zetu hazina tena culture ya kuimba nyimbo zetu za hapa, banakuwa beaucoup plus na culture ya kuimba nyimbo za East Africa, nyimbo za Kinshasa wanaziita maworship. Lakini hii philosophie yenye Light Choir ilikamata, kwanza mimi naisaliwe kwanza pasteur, kuona chorale plus ya 15 chorale waliimba nyimbo za Light Choir.
Merci beaucoup.
Hii unaweza kutuexpliquer muliwaza namna gani na hii makorali ilizikamata namna gani, balifurahia au?
Labda nianze kwanza kushukuru. Antuka tunawapigia mikono kwa ile disponibilité na kazi ambayo mmefanya.
Tunafurahi kabisa. Yeah.
Najua kuikalia wimbo, kuiinterprete na kuiproduire haiko facile, lakini mumejipatia wakati na mumeiproduire.
Haiko facile. Ndio.
Mungu awabariki. Idée hii ambayo tulipata ya kwamba tushirikishe makwaya ni pamoja na ile revolt ambayo tulikuwa nayo ndani ya moyo, kusema kwamba ni kama Bukavu hakuna waimbaji, ni kama Bukavu hakuna donc watu ambao wanatunga nyimbo.
Ndio.
Sababu gani? Sababu saa vile unamaliza kuongea mumakanisa, ukitembea utasikia ni nyimbo za South Africa, ni nyimbo za Kenya, nyimbo za siwe Tanzania, bakijikaza banaenda Kinshasa, banaenda Rwanda, tunaanza imba nyimbo zinatoka nje sana kuliko zetu wenyewe.
Tanzania, ndio. Rwanda, kuliko zetu. Ndio.
Japo nikiangalia CRP wana nyimbo nzuri sana, CRP Betania wana nyimbo nzuri sana.
Sana. Sana.
Hata nikianza kuimba moya hapo utawaza ni yangu juu inapendeza tu. Nikiingia Sayuni sitasema Parapanda kwa ina nyimbo nzuri, Tumaini kwa ina nyimbo nzuri, Eco di Christ ina nyimbo nzuri tena nyingi.
Tena nyingi.
Nikienda Chai c'est la même chose, nikienda Carmel c'est la même chose, nikienda Nguva Mungu ni Pendo c'est la même chose. Sababu gani kwaya haziimbe nyimbo za nyumbani?
Nyimbo za wao zao.
Ni kwamba sie hatujue kutunga nyimbo wala namna gani, lakini ilionekana kwamba tunatunga nyimbo tena zina maneno ya Mungu yenye nguvu ndani yake, lakini labda tumeibiwa zamu.
Okay. Ndio.
Sababu gani tumeibiwa zamu? Wakati tunaimba sana nyimbo zinazotoka nje, tunawapandisha wale zaidi na tunawashusha wale ambao tuko nao nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ni kusema nini? Hatutapata wakati ya kuendelea hata siku moja.
Hata siku moja.
Wakati ambapo sijaimba wimbo wako, yani sikumpromouvoir na hawezi kuendelea, sababu mimi niko karibu yako, siwezi imba wimbo wako.
Hauwezi kuendelea. Nyimbo yako. Ndio, ndio pastor.
Unaelewa? Na ile kanisa pia haiwezi imba wimbo wangu.
Haiwezi imba nyimbo yangu.
Sasa ide nyuma ya ile kitu ni kuambia hizo kwaya zote za Bukavu, hizo kwaya zote za Nord Kivu, za Sud Kivu, sijue zamani ema tuimbe wimbo ambazo zinatoka katika makwaya zetu. We imba ya Funu Baraka, Funu Baraka imbe ya CRP, CRP imbe ya Carmel.
Ndio. Ndio.
Nyimbo zile zikizunguka kati yetu, Mungu atafunua vingine vitu na nyimbo nzuri zitatoka na zitasaidia watu.
Zitasaidia watu.
Sasa uelewe, hata sasa wa compositeur wa wametambua kwamba nyimbo zao hapa zipendwi, wanazuzisha watu wenye biko nje.
Ndio.
Sena toka kule huko naipenda, japo mwalitunga iko hapa, lakini juu mwenye iko hapa haumta mkonsome, anaipana kule kisha mnakia konsome na ilitoka hapa hapa.
Iko hapa Bukavu. Anaipana kule. Hapa hapa tena. Ndio.
Kumbi tufunguke akili, tusapoti wenzetu.
Support. Asante sana pasteur. Tunashukuru kwa kuitika mwaliko wetu pasteur.
Ni mimi nashukuru kwa mwaliko.
Mungu akubariki.
Amen.
Tunashukuru sana. Lakini tunafika mwisho ya kipindi yetu, lakini kitu moja tutakwambia, usikose kutufuata kwenye kipindi hiki Centre de la Parole Lumière du Monde, na vipindi hiki utufuate kwenye Facebook, tuko kwenye TikTok, tuko kwenye YouTube.